Ni mtazamaji, lakini kabla tujaanza mada yetu tunaelekea kwa Lois Wangoi kule Eldoret ambaye anazungumzia suala hili zima la sekta ya afya. Lois Wangoi.
Shukran sana mwenzangu Nuru kutoka kaunti ya Uasin Gishu. Sasa tunajiunga na kiongozi mmoja wa chama cha muungano cha madaktari KMPDU, mkondo wa kaskazini mwa bonde la Ufa, Kamonzi Mulei. Asante sana kujiunga nasi daktari. Tunataka tuanze kuangalia changamoto za wafanyikazi ama wahudumu wa afya katika maeneo haya ya kaskazini mwa bonde la Ufa. Tuanze na masuala ambayo tumeshuhudia katika bonde la Kerio. Tumeona machafuko ya ghasia, watu kupoteza maisha, majeruhi wamekuwa wengi. Pengine utupe taswira, wahudumu wa afya wanapitia changamoto zipi katika utendakazi wao katika bonde la Kerio?
Asante sana Lois. Kwa majina vile mlivyosikia ni Daktari Kamonzi Mulei ambaye ni secretary wa chama cha madaktari eneo la North Rift. North Rift ni kubwa, inatoka kutoka Nandi County, Uasin Gishu County all the way to Turkana County. Na kusema kweli, unapata kwamba matatizo ama changamoto zinazopitiwa na madaktari na healthcare workers katika kaunti ya Nandi ni tofauti na ile inayopatikana katika kaunti tofauti kama Nandi, Baringo na Turkana. Kwa hivyo ningesema basically ile jambo kubwa ambalo limefanyika katika healthcare ni devolution, na ambapo wakati health was devolved, county governments zimekuwa zikiendeleza masuala ya afya kwa njia tofauti kabisa. Ni kama hakuna uniformity, ni kama hakuna sheria ama jambo ambalo linaweza kuzingatiwa liko documented kuangalia vile mambo ya afya yanafaa kuwa yanaendelezwa. Kwa hivyo unapata kwamba kama ukienda Nandi unaweza pata kwamba kuna wale specialist ambao wanaweza kupeana special services kama surgery, specialist kama za cancer, radiotherapy, lakini unapata kuna underemployment. Hiyo ni changamoto kubwa ambapo unapata hao specialist wana zile vifaa zinazofaa ili waweze kupeana matibabu zinakosa, kama zile machines na other equipments. Unaenda katika kaunti ya Trans Nzoia hapa upande mwingine Kitale, unapata kwamba kuna specialist wengi sana katika hiyo particular county, lakini wanashare theater moja, na hivyo basi inafaa wagonjwa wangojee au specialist moja amalize kufanya surgery ndio mwingine aweze kuleta mgonjwa mwingine hivyo hivyo, na unapata kwamba inaleta delays sana ya kwamba vile tulivyo saa hii tunafikiria kwamba healthcare ni mambo ya kukuwa na insurance ya NHIF ama kukuwa na ile kadi, lakini tunataka kujiuliza kwamba zile services ambazo tunaenda kupata hospitalini ziko available, na kama ziko available, are they efficient enough to serve our population? Kwa sababu kama naenda kungoja pale nikae wodi kama siku 5 ndio niweze kupelekwa theater, inamaanisha kwamba by the time naenda theater ile ugonjwa bado imenimaliza kweli.
Ugonjwa umesonga kidogo. Na pengine daktari, tuzungumzie masuala ya hospitali za rufaa. Je, tuna hospitali za rufaa za kutosha katika maeneo haya? Na je, tuna wahudumu katika hospitali hizo za rufaa vile vile wa kutosha katika maeneo haya, ama unapata mara nyingine inabidi watu waende katika miji mingine, kwa mfano Nairobi, ili kuweza kupata huduma za hospitali za rufaa kama vile Moi Teaching and Referral Hospital?
Ndio, kwa kweli eneo hili linategemea hospitali kuu ya Moi Teaching Referral Hospital kwa referral zote ambayo ina serve hii region yote, Western, Rift Valley and of course part of Nyanza na hapa mahali tulipo wakati huu. Kwa hivyo unapata kwamba wagonjwa ni wengi pale katika ile hospitali ya rufaa, inabidi wasubiri, inabidi wangojee kwa muda mrefu. Alafu pia hata wale specialist, kuna changamoto kubwa sana ya strikes katika healthcare system. Juzi tumemaliza mgomo wa madaktari ambao ni waadhiri katika chuo kikuu cha Moi ambao wanapeana huduma ya maana zaidi katika ile hospitali ya rufaa ya referral. Na sababu watu wanaenda strike kwa sababu maslaha yao, welfare yao haijazingatiwa. Pesa inapeanwa na SRC Treasury ina approve, pesa zinapeanwa katika zile institutions, either ikuwe ni county, either ikuwe ni university, lakini zile pesa badala ya kwenda mifukoni za madaktari kuwapatia zile facilitation wanafaa, inaenda kwa njia zingine zenye hatuelewi.
Zinakwenda.
Kwa hivyo kama hizi migomo hazitaweza kuzingatiwa, basi hatutaweza kuongea mambo ya universal health coverage, universal health care, na huduma yetu katika hii nchi yetu itaendelea kudhoofika tukiendelea mbele.
Asante, asante, asante Nuru kama.
Naam, shukran sana Lois. Tunaona kwamba kidogo muda